Habari za wakati huu, naitwa karibu katika channel ya Ben Kukufarm. Tumekuwa tuna vipindi mbalimbali vinavyohusu ufugaji kuku, lakini leo nataka nieleze kidogo watu wapate idea tofauti na ufugaji kuku, lakini ni masomo yale yanahusu kilimo na ufugaji. Katika somo letu la leo, nataka nieleze jinsi gani mtu anaweza akaanza kilimo cha mbegu za vitunguu. Sasa kabla tujafika mbali, kama mara kwanza kupitia katika chaneli hii, gusa neno subscribe liko chini ya hii video, pia gusa kengele itakayojitokeza na utamalizia neno all. Hii itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia chaneli yetu, na pia itakusaidia wewe kupata taarifa endapo tumeweka video mpya inayohusu kilimo au ufugaji wa kuku, kwamba sisi tukiweka video wewe utapata notification kwamba Ben Kukufarm wameweka video mpya, ili uweze kuiangalia kwa wakati na kujifunza zaidi kuhusu kilimo na ufugaji. Tulikuwa tumebezi sana kuhusu madawa mbalimbali na jinsi gani unaweza kutunza kuku, lakini leo nataka ni waelezee kidogo kilimo cha mbegu za vitunguu, hivi vitunguu maji. Kwa nini nimeamua kuchagua somo hili? Hii ni kwa sababu kumekuwa na katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mbegu za vitunguu. Hiyo imepelekea mwaka huu wa 2024 mbegu za vitunguu kupanda sana, kwa sababu mwaka 2023 mbegu za vitunguu tulikuwa tunanunua kwa zile za kienyeji debe moja, yani kilo 20 ilikuwa inauzwa 600,000. Lakini mwaka huu, mwaka 2024, mbegu hiyo hiyo ya kilo 20 au debe moja tumeinunua kwa kiasi cha shilingi 1,400,000, kwamba imepanda zaidi ya nusu ya bei ya mwanzoni ya mwaka jana. Hivyo tukaona sio kesi kwamba mtu awe ana uwezo wa kufanya nini, wa kuzalisha mbegu zake mwenyewe, na pia anaweza akafanya hivyo kama biashara kwa ajili ya kuuza mbegu. Ili sasa uweze kuzalisha mbegu za vitunguu, unatakiwa kuwa na maandalizi mbalimbali. Kwanza unatakiwa kuwa na mtaji. Mtaji huu ni fedha kwa ajili ya kufanya nini? Fedha pamoja na ardhi. Kwamba unachokitakiwa ni kwamba kwanza unatakiwa uwe na ardhi na miundombinu ya umwagiliaji wa hiyo ardhi, kwa sababu mbegu za vitunguu mara nyingi huwa maeneo mengi huwa tunalima wakati wa kiangazi, kiasi kwamba maji inatakiwa tumwagilizie. Sasa tukianza moja kwa moja katika uandaaji wa shamba. Shamba litatolewa takataka zote. Ukubwa wa shamba ni wowote ule kulingana na mtaji ulionao. Utatoa takataka zote katika shamba lako, pia utalilima na kulipiga halo. Baada ya kuwa umetoa takataka na kulilima, hatua itakayofuata ni kuandaa jaruba kwa ajili ya kupanda vitunguu. Jaruba hizi huwa zinatengenezwa ambazo ukubwa wa jaruba utakuwa ni ule pale ambao utakuwa unarahisisha wewe kuingiza maji kwa urahisi katika kila jaruba na kwa wakati sahihi, kwa sababu jaruba zikitengenezwa zikiwa kubwa sana, utawanyaji wa maji katika jaruba hiyo unaweza ukawa mgumu. Hivyo mara nyingi huwa tunatengeneza jaruba ambazo zinakuwa na urefu mita 2 upana mita 1 au urefu mita 3 upana mita 1.5. Ndizo jaruba ambazo huwa tunazitengeneza kwa ajili ya kupanda vitunguu ili baadaye tuweze kuvuna mbegu za vitunguu. Utakachokifanya sasa baada ya kuwa umeandaa shamba lako na kutengeneza jaruba, Hatua inayofuata ni kuchukua sasa vitunguu, yaani vile vitunguu ambavyo vimeshakuwa tayari kwa ajili ya kuunga kwenye kutumia katika matumizi mbalimbali ya binadamu. Ndivyo hivyo hivyo tunakuja kuviotesha. Utakata upande wa juu kabisa, ile sehemu ambapo ilikuwa kitunguu kinatakiwa kiwe shina liendelee kutoa majani, utaikata kidogo. Vitunguu vyenyewe ni kama hivi hapa, utavikata na kuanza kuvipanda katika jaruba. Na hivyo vitunguu, kila urefu kati ya kitunguu na kitunguu utaweka sentimita 5 hadi 8, na upana hivyo hivyo sentimita 5 hadi 8 kutoka kwenye kitunguu kimoja hadi kitunguu kingine. Utapanda jaruba zote ambazo kwa wastani kwa eka moja huwa inatoa jaruba 100 kwa ajili ya kupanda vitunguu. Ukisha kuwa umepanda sasa, baada ya kuwa umepanda shamba zima, kinachofuata ni kuingiza maji. Mfano sisi tunatumia maji ya mto, hivyo tuna hizi water pump kwa ajili zinazotumia diesel na petroli kwa ajili ya kuvuta maji kutoka mtoni na kupeleka shambani. Utakuwa na hizo system kwa ajili ya kuingiza maji shambani na utamwagilizia. Kama ardhi haipotezi maji haraka, utakuwa unamwagilizia mara 2 kwa wiki kama inapoteza haraka. Ila kama haipotezi haraka maji, ina maana utamwagilizia mara moja tu kwa wiki. Wakati wa kupanda sasa vitunguu, kisha panda, kabla hujamwagilizia, unatakiwa kuweka mbolea ya kwanza kabisa. Mbolea ya kwanza kabisa ambayo tunaitumia ni DAP, kwamba hiyo ni mbolea kwa ajili ya kupandia mbegu za vitunguu. Mbolea hii tunaweka baada ya kupanda, then baada ya kuweka mbolea ndipo tutaingiza maji katika shamba letu. Utaendelea kumwagilizia hadi vitunguu vile vitakapoota, na vitakapoota vitakuwa na umri kati ya wiki 2 hadi 3, vitakuwa na muonekano kama huu hapa. Hivi ni vitunguu ambavyo kwa sasa vina wiki ya 3, vinakaribia kufikisha wiki ya 4. Vitunguu hivi utaendelea kumwagilizia, na pia kama majani yatakuwa yameota katika vitunguu vyako, ni muhimu ukafanya palizi mapema, na kila yatakapokuwa utakuwa unafanya palizi kwa ajili ya kuendeleza vitunguu vyako viweze vikua vizuri bila usumbufu wa majani. Ukiona kuna wadudu katika vitunguu hivi, piga dawa kwa ajili ya kuua wadudu. Dawa hiyo utatumia dawa yoyote kwa ajili ya kuua wadudu, ila hakikisha dawa unayotumia ni ile ambayo haina athari katika ukuaji wa vitunguu. Utapiga dawa ili vitunguu viendelee kukua vikiwa havina wadudu, kwa sababu wadudu wanaweza kuharibu na mwisho wa siku vitunguu vikaishia kuoza. Baada ya kuvitunza, vikishafika mwezi mmoja, utakuta vimeanza kufanya nini? Kutoa machipukizi mengi zaidi. Pia utakapoona vinaendelea kutoa machipukizi mengi zaidi, utaendelea kumwagilizia. Vikifika mwezi mmoja na nusu, hapo utatakiwa kupiga mbolea ya pili. Mbolea ya pili ambayo huwa tunaitumia, unaweza kutumia urea au Kenoplus. Utaangalia ni mbolea gani ambayo inapatikana katika eneo lililopo. Kama Kenoplus itakuwa inapatikana kiurahisi, basi utatumia Kenoplus. Ila kama Kenoplus haipatikani, tumia urea. Mbolea hii utaipiga vikiwa vina mwezi mmoja na nusu. Baada hapo utaendelea kufanya nini? Kumwagilizia kawaida na kupiga dawa za wadudu. Kila wadudu wanapozaliana itabidi Upige dawa. Katika dawa za wadudu huwa zinapigwa kati ya mara mbili hadi mara mbili kwa mwezi, au kila baada ya wiki 3 utapiga dawa ya wadudu. Mbegu zetu za vitunguu zitaendelea kukua. Zikifikisha miezi miwili, utakuta zile mbegu zinaanza kuchanua. Zitakapochanua, utaendelea kumwagilizia. Unaweza ukaongeza mbolea ya urea kwa sababu zinavyoanza kuchanua, au Kenoplast, kwa sababu zinavyoanza kuchanua hazianzi zote ghafla, zinaanza kidogo kidogo ili zichanue nyingi zaidi. Utakapoona zimeshachanua nyingi nyingi, miezi miwili na nusu, pale sasa tunakuja kupiga mbolea ya tatu. Hii mbolea ni mbolea ya kuzifanya zikomae. Mbolea ambayo tunaitumia sasa ni mbolea ambayo ni keni, au kama keni itakuwa haipatikani unaweza ukatumia Nitrabor. Mbolea hii ndiyo mbolea ambayo itakufanya mbegu zako za vitunguu ziweze kukua vizuri na hatimaye kufikia kiwango kile kinachotakiwa ili ziwe bora katika upandaji wa hapo baadaye. Kipindi hiki sasa, wakati umeweka mbolea yako ya tatu, hakikisha unamwagilizia zaidi, maana muda huo mbegu zako za vitunguu zitakuwa zimeanza kutengeneza maziwa, hivyo maji yatahitajika sana. Na pia wakati huu utaanza kuwaona wadudu wengi wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya uchavishaji. Kama unavyojua kwamba njia za uchavishaji ambazo tunasema pollination, kuna njia kuu kama ngapi hivi. Hapa utaikuta ya upepo pamoja na wadudu pamoja na ndege wanaotafuta maziwa. Hivyo kama kutakuwa kuna ndege wengi, hakikisha unalinda. Kama kutakuwa kuna ndege wengi, hakikisha unalinda, kwa sababu wale ndege watakuja, watakuwa na nyonya maziwa kutoka kwenye hizi mbegu na kufanya mbegu zisiwe bora hapo baadaye. Kama ndege watakuwa hawapo, basi nyuki watahusika katika kuhakikisha uchavishaji unafanyika vizuri ili mbegu zetu zije kuwa na faida hapo baadaye. Utaendelea kumwagilizia na kumwagilizia hapa muda huu, kwa sababu zitakuwa zimeshonana, hata upigaji wa dawa utakuwa ni mgumu na zenyewe zitakuwa zimeenda juu sana, hivyo hutapiga dawa tena, ila kitakachokuwa kinafanyika hapo ni umwagiliziaji ili ziendelee kukua mbegu kwa ajili ya kupata mbegu bora kwa ajili ya kilimo hapo baadaye. Utamwagilizia hadi miezi 3.5. Mbegu hizi zikifikisha miezi 3.5, utakuta yale maua yake, yani vile vivuka kama vilungu juu, vitaanza kubadilika rangi kutoka hiyo rangi ambayo ni nyeupe, utaanza kuona kama inakuja nyeupe iliyovubaa au iliyochafuka. Hivyo hiyo inamaanisha mbegu ndo zinakaribia kukomaa. Utaendelea kumwagilizia hadi pale mbegu zitakapokomaa kabisa. Mbegu hizi zikikomaa zitakuwa na muonekano kama huu, na wakati huo mbegu hizi utakuwa ukizichuma na kuanza kuzifikinya, utakuta zinaanza kubadilika rangi kutoka kwenye huo nani, zinaanza kuwa kama nyeusi. Utaendelea kumwagilizia hadi pale mbegu zitakapokuwa zimekauka vizuri na kuwa nyeusi, endapo utakuwa umezifikinya. Yaani rangi ya kijani ile katika mbegu itapotea na kuwa nyeusi. Mbegu kuwa nyeusi, hiyo inamaanisha mbegu zimekomaa. Sasa baada ya kuwa zimekomaa kabisa, ndipo itakuja swala la kuvuna mbegu zetu. Hatua za kuvuna ni vile kwamba utakata shina moja baada ya lingine, kama vile watu wanapovuna ulezi. Baada ya kuwa umezivuna, hapo hatua itakayofuata ni kuzianika mbegu hizi kama zinavyoonekana hapo. Mbegu hizi zinazoonekana hizi hapa zimevunwa na kuanikwa katika turubai. Tunazianika ili zikauke kabisa kwa ajili ya kutenganisha kati ya takataka na mbegu. Utaanika siku za kutosha kwa kuwa zinakauka polepole hadi pale zitakapokauka. Ukija kuzifikinya zitaonekana kama hizi. Hizi nyeusi ndizo mbegu za vitunguu baada ya kuwa zimekauka na kuzifanya nini? Na kuzifikicha. Hivyo kitakachofuata hapo ni kuzipiga ili kutenganisha uchafu, ili zibaki hizo mbegu ambazo ni nyeusi nyeusi kwa ajili ya kilimo. Kilimo hichi sio kigumu sana, lakini kinahitaji tu matunzo na kuwa makini kuhakikisha mbegu zinakomaa vizuri na pia zinakuwa na msaada zaidi. Nadhani kila mmoja atakuwa amejifunza hapa katika somo letu la leo. Kama ni mara ya kwanza kupitia katika chaneli yetu, gusa neno subscribe liko chini ya video hii. Pia gusa kengele itakayojitokeza, malizia na neno all. Hii itatusaidia sisi kujua wangapi wanaangalia video zetu na kuzipenda. Pia itakusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Pia kama utakuwa umependa video hii, tafadhali share link ya video hii katika magrupu ya WhatsApp au Facebook ili na wengine wajifunze waweze kuingia katika kilimo hichi ambacho kitasaidia upatikanaji wa mbegu uwe rahisi na pia kitasaidia katika kuongeza pato la uchumi wa taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tusiwe wachoyo jamani, tusaidiane kushare ili watu wengi wajifunze na waweze kufanya. Kilimo ni ajira, kilimo ni fursa. Hivyo fursa tupeane ili kwa ajili ya kukomboa maisha yetu na familia zetu ziweze kufurahia uwepo wa sisi hapa duniani. Asante kwa kuangalia video hii. Tafadhali gusa neno like hapo ili tuende pamoja. Nawatakia siku njema, nawapenda sana. Karibu Ben Kukufarm. Video inayofuata itahusu madawa, kuhusu madawa ya asili ya kutibu kuku. Asante.